Hapo ni kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba. Nyote ni mashahidi ya kwamba hii leo majira ya asubuhi tumetangaza kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba ambayo inakwenda kusimamia na kuratibu uchaguzi mkuu ndani ya klabu yetu. Sasa hii leo kamati iko mbele yenu, mbele ya waandishi wa habari, mbele ya Watanzania kwa lengo moja tu, kueleza mchakato mzima wa uchaguzi ndani ya klabu ya Simba na kueleza lini uchaguzi mkuu utafanyika ndani ya klabu ya Simba. Sasa kufahamu kuhusiana na yote kuhusiana na uchaguzi mkuu, mbele yenu niko na wajumbe wa kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba ikiongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa Boniface Lihamwike, na nichukue fursa hii basi kumtambulisha rasmi kwenu kuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Kwa wale ambao wako muda mrefu kwenye gemu hii wanamkumbuka, ameshaongoza chaguzi kama mbili ndani ya klabu yetu, na huu ni uchaguzi wake mwingine wa tatu anakwenda kusimamia akiwa kama mwenyekiti. Kwa hiyo yeye kwanza atatutambulisha wajumbe wa kamati hii wanaunda kamati ya uchaguzi, na baada hapo atatueleza ratiba nzima ya uchaguzi, lakini vile vile vigezo kwa wale wote ambao wanahitaji kushiriki kwa maana ya kugombea kwa nafasi mbalimbali ambapo zitatangazwa hii leo. Boniface, karibu. Tuko live kupitia Azam TV. Watanzania wana Simba wangetaka kufahamu mengi kuhusiana na uchaguzi ndani ya klabu yao. Karibu.
Asante sana afisa habari wa klabu ya Simba. Kama alivyonitambulisha, mimi ndiye Boniface Lihamwike, ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa klabu ya Simba. Wengi wenu najua mnanifahamu, lakini baadhi yenu kama ni wageni, mimi ndiye. Lakini pamoja nami niko na wajumbe wa kamati ya uchaguzi. Kushoto kwangu nianze kumtambulisha Bibie Mwajuma Chogi, wakili msomi, kushoto kwangu, ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Simba. Lakini pia pamoja nami niko na Dr. Gerard Mongella kulia kwangu, huyu hapa, yeye ni mjumbe katika kamati ya uchaguzi. Nimefanya naye kazi katika chaguzi zilizopita, lakini na katika chaguzi hii tunategemea pia kuwa naye, sio tunategemea, tuko naye kwa maana hiyo. Lakini pamoja nao kuna wajumbe wengine wawili wa kamati hii ya uchaguzi ambao wametoa udhuru. Huyu ni wa kwanza ni ndugu Richard Mwalwiba, yeye ni mjumbe wa kamati hii, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya kikazi hatukuweza kuwa naye leo, ametoa taarifa. Lakini pamoja naye tuna mjumbe mwingine, huyu ni mpya kidogo kwenye kamati hii, anaitwa Juma Simba, naye pia ni mjumbe katika kamati ya uchaguzi wa Simba ambaye kwa pamoja tutakwenda naye katika mchakato mzima wa uchaguzi wa Simba toka tarehe ya kwanza tutakayoitangaza mpaka tutakapohitimisha na hatimaye kumtangaza atakayeshinda, watakaoshinda katika chaguzi hii inayokwenda kufanyika. Kama alivyoeleza afisa habari wa Simba ni kwamba kazi yangu kubwa ni kutangaza tarehe ya uchaguzi wa Simba. Mnafahamu kwamba viongozi waliokuwepo tayari wamemaliza muda wao. Muda wao kwa maana chaguzi za Simba zinafanyika kikanuni, msingi wake ni katiba ya Simba na kanuni za uchaguzi za Simba. Hivyo kwa kuwa wamemaliza muda wao, basi ni wakati umefika sasa kwa wanasimba kuingia kwenye uchaguzi na hatimaye kupata viongozi ambao watashika kijiti cha wale ambao watakuwa wamemaliza muda wao. Hivyo nichukue nafasi hii kutangazia umma, kutangazia wanachama wa Simba, wapenzi na mashabiki ya kwamba tarehe ya uchaguzi wa Simba Itakuwa tarehe 29 mwezi Januari mwaka 23. Hiyo ndio itakuwa siku ya uchaguzi. Lakini pamoja na kutangaza hilo ambalo ni jambo kubwa kabisa ambalo limeiweka kamati yangu na mimi hapa, lakini pia ningeweza kuwagusia vitu vichache tu, lakini kitu ambacho nakiona ni kikubwa ni kueleza kwa uchache kanuni ya sita ya kanuni za uchaguzi wa Simba. Lakini kabla sijazisema niwaeleze kwamba mwaka huu kanuni zitakazotumika kwenye uchaguzi ni kanuni za uchaguzi za Simba Sports Club. Kwa sababu katika chaguzi zilizopita Simba ilikuwa haijapata kanuni zake, zilikuwa bado hazijatengenezwa. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia kanuni za TFF, tulikuwa tunakubalika, katiba ya Simba ilikuwa inaruhusu kutumika kwa kanuni hizo. Lakini sasa bodi ya wakurugenzi ya Simba ikaona hapana, tutengeneze kanuni za kwetu, kanuni ambazo ndizo zitakwenda kutumika na zitakazosimamia mchakato mzima wa uchaguzi. Hivyo ni maendeleo makubwa katika masala mazima ya uchaguzi Simba. Hivyo katika kanuni hizo, kanuni ya sita inaelezea kuhusiana na vigezo vya wagombea. Niende haraka haraka niwapitishe kwa sababu mtakuwa matangazo yatatoka, mtapata taarifa katika namna mbalimbali. Sawa eh? Kitu cha kwanza, kigezo cha kwanza, mgombea ni lazima awe mwadilifu na awe na kiwango cha juu cha uaminifu katika kutekeleza majukumu na wajibu wake. Lakini cha pili ni lazima awe mwanachama hai wa club. Nikisema mwanachama hai wa club inafahamika, watu wengi ni watu wa mpira, kwa hiyo sina sababu ya kufafanua hii. Ya tatu ni kwamba mtu yeyote anayegombea nafasi ya mwenyekiti wa club lazima awe na angalau na shahada ya chuo kikuu na lazima awe na uwezo na haiba ya kuwakilisha club ndani na nje ya nchi. Kigezo cha nne ni kwamba mtu anayekwenda kugombea, mtu anayeaspire kugombea hizi nafasi ni anayegombea nafasi ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club lazima awe amefika kidato cha nne na kuwa na cheti cha kuhitimu elimu ya sekondari. Kigezo kingine ni kwamba lazima awe mzoefu, awe na uzoefu uliothibitishwa wa angalau miaka 3 wa uongozi wa mpira wa miguu. Kwa sababu Simba ni timu ya mpira wa miguu na tunataka mpira uchezwe, basi tunahitaji mtu ambaye ana uzoefu at least miaka 3. Kigezo kingine, asiwe amepatikana kamwe na hatia siku zilizopita ya kosa la jinai na kupewa adhabu ya kifungo bila ya kuwa na adhabu mbadala ya kulipa fine. Lakini kitu kingine ni lazima awe na angalau na umri wa miaka 25 na si zaidi na umri wa miaka 64. Lakini pia asiwe mmiliki, mwanahisa au kiongozi wa klabu nyingine yoyote ya mpira wa miguu na asiwe mwamuzi wa mpira wa miguu. Kwa uchache sana na kwa haraka nimewapitisha, lakini pamoja na hiyo kazi yangu pia ilikuwa ni kuwapitisha kwenye mchakato mzima kutokea tarehe ya kwanza, utaratibu utakuwaje, namna ya fomu kuchukua, kurudisha, kigeni kwa lugha ya kigeni tuseme ni roadmap ya au alignment ya tukio zima, mchakato mzima wa uchaguzi. Lakini pamoja nami kama nilivyosema, niko na mjumbe hapa, ndugu yangu Dr. Gerard Mongella atatupitisha kutokana na muda mdogo tuliokuwa nao kwa haraka haraka, kwa kuwa taarifa hizi zitawafikia kwenye modes tofauti tofauti. Basi nichukue nafasi hii kurudisha kwa afisa habari aweze kumkaribisha tuweze.
Wa klabu ya Simba. Nashukuru sana mwenyekiti wangu, makamu. Naomba niwapitishe kwenye ratiba nzima ya uchaguzi utakavyokwenda. Baada ya tangazo letu la leo, Kutakuwa hatua itakayoanza kufuata itakuwa ni kuanza kutoa fomu pamoja na kurudisha fomu, ambayo hii tunategemea itaanza tarehe 5 Disemba 2022 saa 3 asubuhi mpaka tarehe 19 Disemba 2022 saa 10 jioni. Na hizi fomu zitakuwa zinachukuliwa pale katika ofisi za klabu. Halafu tarehe 20 Disemba 2022 mpaka tarehe 21 Disemba 2022 ukaguzi wa fomu zilizorudishwa ndani ya muda, na tutadili na zile tu ambazo zimefika. Tukisema ndani ya muda nadhani tunaelewana, ambazo zitakuwa zimechelewa maana yake dirisha litakuwa limefungwa. Tarehe 22 Disemba 2022 mpaka tarehe 24 Disemba 2022 itakuwa ni usaili wa watiania waliorudisha fomu ndani ya muda. Tarehe 28 Disemba 2022 tutakuwa kuna kubandika majina ya wagombea ya nafasi ambazo wamepita kwenye usaili. Utaratibu huo unafahamika. Baada hapo lazima tuende tukabandike pale. Alafu tarehe 29 Disemba 2022 mpaka tarehe 30 Disemba tutatoa muda wa kupokea mapingamizi dhidi ya wagombea. Alafu tarehe 1 Januari mpaka tarehe 2 Januari itakuwa ni kupitia mapingamizi, kutoa wito kwa walioweka mapingamizi na wagombea waliowekewa mapingamizi. Tarehe 3 Januari 2023 mpaka tarehe 4 Januari 2023 tutakuwa na kipindi sasa cha kusikiliza mapingamizi na kutoa uamuzi dhidi ya hizo pingamizi ambazo zitakuwa zimewekwa. Alafu tarehe 5 tutatangaza majina ya wagombea. Sasa tarehe 6 Januari mpaka tarehe 28 Januari itakuwa ni dirisha la kampeni sasa kwa wale wote ambao wame qualify kwenye kugombea nafasi mbalimbali ambazo wameomba. Na baada ya hapo kinachofuata tarehe 29 ni siku ya uchaguzi kama alivyotangaza mwenyekiti. Na hapa labda mwenyekiti baadaye atasisitiza kwamba kampeni lazima ziishe kweli. Narudia tena, kampeni lazima ziishe kweli tarehe 28 Januari 2023. Hii siku ya tarehe 29 ni siku ya uchaguzi tu. Asante sana mwenyekiti.
Na ufafanuzi huo kuhusiana na nafasi ambazo zitakwenda kugombaniwa au zitashindaniwa na watu wote ambao wana aspire kwenda kuiongoza Simba. Hiyo ni nafasi ya mwenyekiti wa Simba Sports Club, ni nafasi moja. Sawa sawa, eh? Ni nafasi moja. Sitaki kueleza sifa zake kwa sababu sifa zimeelezwa, ziko kwenye katiba, ziko kwenye kanuni, lakini kama ni vyema nieleze, anatakiwa mtu mwenye shahada ya kwanza yoyote ile inayotambulika na mamlaka husika zinazothibitisha hizi shahada. Sawa, eh? Lakini pamoja naye kutakuwa na mjumbe mmoja pia, huyo ni wa pili. Naye pia katiba pamoja na kanuni zinasema nawe pia awe na shahada inayotambulika kama nilivyosema kwa huyu wa kwanza. Lakini pia kutakuwa na wajumbe wengine wanne. Hawa wajumbe wengine wanne nimezungumza wa kwanza na wa pili, maana ni wawili, hawa wanne wanakwenda kuwa sita sasa. Wanne hawa wenyewe vigezo vyao ni elimu ya kidato cha 4. Kwa jumla tutakwenda kuchagua watu sita ama nafasi sita. Kwa mujibu wa katiba, atakapochaguliwa mwenyekiti, yeye katiba inamruhusu au inampa nafasi ya kuchagua wajumbe wengine wawili, ambao ukijumlisha hawa sita watakaochaguliwa kwenye sanduku la kura, kutakuwa na wawili ambao kwa mujibu wa utaratibu mwenyekiti atakayemteua atawateua wajumbe hao. Lakini pia kuna kigezo kingine cha msingi sana ambacho mwanzoni nilikuwa sikukisema, ni kwamba katika hizi nafasi nne hizi nilizozisema, moja at least katika hao wanne awe mwanamke. Haija restrict kwamba mwanamke lazima awe mmoja, lakini at least sheria inasema angalau mmoja awe Mwanamke. Ndugu yangu afisa habari, nitaka kuwekea ufafanuzi jambo hili na nafikiri nimemaliza.
Okay. Sawa. Maswali.